Dada, maisha ya siasa, mimi kuna kipindi niliwahi kusema hata mke wangu siwezi kumshauri aingie kwenye siasa, lakini mke wangu akanishauri, akanieleza vizuri. Baadaye nikapata nafasi nikaongea na kina naibu spika, nikaongea tena kina mama fulani mahali fulani, nikagundua jambo fulani kwenye maisha haya ya siasa. Akina dada, naombeni msiyarahisishe maisha kwenye muktadha wa mapenzi. Usiushushe utu wako ukawavua nguo wahadhiri wako, ukavua nguo viongozi wako, kwa sababu tu wewe unataka uwe na cheo au unataka upate ajira. Kwenye siasa huku sisi ni waongo kupindukia, na katika dhambi ambayo wanaume ndani ya siasa ya vyama hivi hatuji kuitubu dhambi hiyo, ni ya kudanganya wadada kwa vyeo tulivyo navyo. Na wadada wengi, nakwambieni kweli, wameharibikiwa, wamejikuta anakuwa na Chalamila, anakuwa sijui na nani, anakuwa na wakuu wamekuwa kama watatu, wote wanamwambia haina shida, don't worry, nitazungumza jioni na Mheshimiwa Rais, utapata kazi. Hivi ni rais gani unayempigia simu, Magufuli au rais gani? Kwa sababu yule baba hata akikupigia simu, ile simu unaweza ukatoka sebuleni ukaenda mpaka chumbani, alafu ukarudi tena ukataka unaitafakari kabla hajakaa tunapokea. Yaani unapopokea unakuwa unconscious. Huyo utakayempigia umwambie mkuu, nina dada mmoja hapa nilikuwa naomba sana umsaidie apate ajira. Hivi jamani, hivi hizi zama hizi, labda sijui, labda mimi ni mgeni sana na Rais Magufuli. Acheni kudanganyika kwa politics za ajabu. Simameni imara, mna merits zenu nzuri tu. Na mwanamke akisimama imara, listen. Leo hii hata wanaume ambao walikufuata sana, wakataka kukuchezea sana, wakiwa kwenye vikao vya maamuzi, kama uligangamana kweli, utasikia jamani, kwa kazi hii yule binti atatusaidia. Umeelewa? Lakini wale wale tena wakiwa kwenye vikao utasikia yule hana msimamo sana. Kwenye nini hayasemi, yanaishia tu hana msimamo sana. Sijui kama mnanielewa.